Mnamo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2023 tulisikia taarifa ambazo zilikuwa nzuri sana kwa upande wa Ukraine, kwa sababu tulisikia taarifa ya kwamba miji zaidi ya 20 ilishambuliwa. Miji zaidi ya 20 ilishambuliwa. Kwa hiyo Ukraine bado wana changamoto kubwa, na ile nchi haiwezi kutengemaa leo. Ile nchi haiwezi kuimarika leo. Itachukua zaidi ya miaka 10, miaka 20, miaka 30 mpaka miaka 50 kuijenga ile nchi, kuirudisha katika hali yake ya kawaida. Kwa sababu na vivyo hivyo kwa kipindi hiki ambacho dunia inapitia changamoto nyingi sana, ikiwemo changamoto za kiuchumi, uongozi wa michongo michongo, kwa sababu alisema mtu mmoja kwamba katika nyakati hizi, katika kipindi hiki cha sasa hivi ambacho migogoro ni mingi, shida ni nyingi, mambo ya watu hawaelewani, vita ni vingi, piga ni kupige, matukio ya kuuana, kunyongana, kujinyonga ni mengi. Kipindi hiki ni kipindi ambacho dunia imekosa viongozi. Kupata viongozi wenye utashi, viongozi wenye uweredi, viongozi makini katika ulimwengu wa sasa imeonekana kuwa ni jambo moja ambalo ni gumu sana. Viongozi wenye utashi, viongozi wenye maono kwa sasa hivi, kwa kipindi hiki ambacho tulipo hiki, imeonekana kuwa ni jambo moja gumu mno. Na akiibuka kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye utashi, basi inaibuka system kumpinga na kumuondoa. Viongozi wengi wengi sana wa Afrika ambao walikuwa na malengo makubwa juu ya Afrika, ambao wangekuwepo Afrika hii ya sasa ingekuwa imebadilika sana, ingekuwa imebadilika sana. Lakini sasa hivi Afrika ni ile ile, mambo ni magumu, mambo ni ya ovyo, wala rushwa wamezidi, ukiritimba, vibaraka ni wengi, hawaeleweki, viongozi wetu wanaongea nini? Yaani ni mambo ya ovyo, ni jigili ni zigili zagala. Sasa ukiangalia hao wenzetu, kumbuka niliwaambia mwanzo wazungu ni wachache katika hii dunia. Combine kwa ujumla wote duniani kote wazungu hawafiki bilioni 1, wako milioni 700 hivi, na wanapungua sababu wazungu sasa hivi hawazaliani, wanaogopa kuzalia, wanapungua kila siku. Rate ya fertility rate ya wazungu ni ndogo sana katika kuzaliana, so wanazidi kushrink, wanazidi kupungua idadi. Kuwa ni wachache Ulaya pale pote, Ulaya pale ukiwajumlisha walivyo pale Ulaya pale hawafiki milioni 400. Once you combine the population of European countries hawafiki milioni mia ngapi? 400. Yaani wapo milioni 100, ni wachache mno. Sasa katika uchache wao huo kwa sababu walifanya huni mwanzo, wakaharibu, wakaua, wakapora, wakapiga, wakaweka mifumo yao na ifahamu wao ili wajinufaishe wao. Sasa hivi kwa bahati mbaya sana wamekwenda kuvaana na Urusi. Wamekwenda kuvaana na Urusi. Kipindi cha Cold War mwaka 1945 mpaka mwaka 1960 mpaka mwaka 1980 na 90, kipindi cha vita baridi, vita ambavyo vilidumu muda mrefu sana, zaidi ya miaka almost kama 50 hivi. Vita baridi. Urusi hakuwafahamu wazuri wazungu, alifikiri ni ndugu zake, labda pengine huenda alifikiri pengine hao watu kama ndugu zangu hivi, hakuwafahamu vizuri. Kwa hiyo Urusi hakuwahi kuingia vitani na taifa lolote lile kipindi chote cha vita baridi, isipokuwa tu ni kwamba Joseph Stalin alikuja akaombwa kwa kulipwa, tena aliombwa kwa kulipwa, maana Marekani alimuomba Joseph Stalin aende akawasaidia Wafaransa, akawasaidia Waingereza, akawasaidia kumuondoa aliyekuwa mtata na bedui wa kivita duniani. Namzungumzia Adolf Alois Hitler aliyeongoza Ujerumani kwa mkono wa chuma kwa kipindi chote kutoka mwaka 933 mpaka mwaka 940.
Kwa sababu pia Adolf Hitler naye alikuwa ni mtata. Alianzisha vita na mataifa mengi, na hicho ndicho ambacho kilikuja kikamgharimu, kikamkosti Adolf Hitler. Wanasema kwamba Waswahili mshika mawili mmoja lazima limponyoke. Hiyo ni nature jinsi ilivyo. Na Adolf Hitler alichokosea ni kwenda kwa Yesu kuanzisha vita na Urusi. Urusi akaingia kati. Aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani ni Urusi. Isingekuwa Urusi, Adolf Hitler leo hii tungekuwa tunazungumza mengine. Isingekuwa Urusi leo hii tungekuwa tunazungumza mambo mengine kabisa kuhusu Adolf Hitler, mengine kabisa. Lakini Marekani yeye na Umoja wa Ulaya ilibidi wakamuombe Joseph Stalin awasaidie kumuondoa Adolf Hitler na Benito Mussolini na wengine wengi, kwa sababu Uingereza alikuwa shapigwa, Ufaransa shapigwa, mataifa zaidi ya 32 wote walishindwa kupambana na Adolf Hitler. Aliyekuja kumuondoa Hitler ni Urusi, ambaye vita hivyo viligharimu vifo vya watu zaidi ya milioni 25, lakini combine kwa ujumla vita vya pili viliua watu milioni 57 kwa kipindi cha miaka yote ambayo vita vilianza. Wazungu hawana shukrani, hawana shukrani. Sasa unapoona Urusi amevaa njuga anakomalia kidete, usishangae. Ndivyo inavyotakiwa kudeal na hawa watu. Kudeal na hawa watu unatakiwa uwe mtu jasiri, uwe mtu mwenye moyo mgumu kudili na hawa watu, kwa sababu hata siku moja mzungu ukimchekea amekumaliza. Ukimfanya mzungu awe rafiki yako amekumaliza. Ukimfanya awe adui yako amekumaliza. Sasa Putin yeye ameamua kwenda nao kindava. Ameamua kwenda nao kindava. This is how it's supposed to be. Ndivyo jinsi inavyotakiwa kuwa. Ndivyo namna, ndio njia pekee ya kudili na hawa watu. Ukisema diplomasia hawawezi. Ni waongeaji, ni waropokaji, ni wasaliti, ni wazungukaji. Yaani ukisema uingie nao mikataba ya kidiplomasia, wazungu wanakumaliza. They are very trick people. They are so trick people. Hawaaminiki na hawathaminiki vile vile. Sasa wao mara nyingi kwa asilimia kubwa huwa wanajali maslahi yao zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Wanajali maslahi yao zaidi. Hao ndo wazungu hao ambao Waafrika mnawaabudu, mnawapigia magoti, mnawapenda. Eti oh, baada ya Mungu ni mzungu. Nani amekwambia? Haya, mnajua baada ya mzungu, ya Mungu ni mzungu. Nani amekwambia wewe? Sasa leo hii angalia, walipandikiza, wamesababisha maelfu malaki ya watu kufa Afghanistan kwa kisingizio cha kwamba wanamsaka Osama bin Laden. Walisababisha malaki ya watu Afghanistan walikufa wakisingizia kwamba eti wanamsaka Osama bin Laden. Walisababisha malaki ya watu Iraq kwa kisingizio cha kwamba wanamsaka Saddam Hussein ambaye anafadhili ugaidi duniani, eti anaunda nyuklia duniani. Kumbe ni ulongo, kumbe ni ulongo mtupu, wakamua. Wamesababisha Palestina inafutwa sasa hivi, wala hawajali. Wakujali wewe ni nani? Usipojijali wewe, akujali mzungu, akujali wewe ni nani? Akujali wewe kwa lipi? Kwa njia pekee ya Mwafrika ni kujijali kwanza, yeye mwenyewe kwanza. Ukitegemea eti msaada utoke nje ya bara la Afrika, Wewe umerogwa, utakuwa umerogwa. Walisababisha kifo cha Muammar Gaddafi Libya 2010 tarehe 25 kama sikosei. Malaki ya watu wamekufa pale Libya. Eti Gaddafi hafai kuwa kiongozi. Wewe ni nani ambaye unatuchagulia si viongozi? Yaani, who are you in Africa kutuchagulia sisi viongozi ambao wanataka? Na ndio lengo la Marekani, kupachika vibaraka duniani kote. Wewe ni nani? Na ni mpaka lini Marekani ataendelea kuamini katika vibaraka?